Nilivyokujuza atakuwa na wageni na mkaribisha Mheshimiwa Joyce Lay hapa kwa stesheni yetu ya Radio Jambo. Karibu sana.
Asante sana Radio Jambo.
Na mtaalam Joy Noreh na kukaribisha pia kwa stesheni yetu ya Radio Jambo.
Asante sana.
Kwanza tuanze na mheshimiwa. Kuna swala ambalo tuliona ukizungumzia bungeni, swala la kibinafsi ambalo lilileta utata sana, na sijui kwa Kiswahili tutajaribu kutumia Kiswahili ambayo utaelewa wewe msikilizaji, ili liangaziwe, ili msikilizaji wa Radio Jambo uelewe. Sijui kama ulifuatilia mazungumzo yake bungeni. Alitokea bungeni akatoa historia yake ambaye ilishtua wabunge wengi, akizungumzia masuala ya familia na vile hangeweza kupata familia, na basi akamtumia. Watanzania wanaita mama, sijui Watanzania nilisikia wakisema mama wa kukopa. Kwa kizungu surrogate mother.
Surrogate mother.
Pengine utuambie historia yako kidogo kabla hatujazungumza na expert. Ilikuwaje? Safari imekuwaje?
Asante sana. Safari hii imekuwa ndefu, imekuwa ya kutatanisha, kwa sababu ni vile tunasema kwamba hatuna, lazima tutafute hilo, translation ya nini ya infertility kwa Kiswahili.
Ndio.
Maanake tukisema tasa, kuna wale ambao wamezaliwa pia hivyo wakiwa tasa, lakini mimi sikuzaliwa nikiwa tasa, kwa sababu mimi nilikuwa mama katika miaka midogo sana.
Ndio. Okay. Ndio.
Wakati huo mtoto wangu alifariki akiwa na mwaka moja na nusu, karibu miaka 2, alikuwa ameshikwa na yellow fever akafariki.
Ndio.
Kwa hivyo mimi sikuzaliwa tasa.
Okay.
Lakini nafikiri ni matatizo ambayo nilipata baadaye kwa sababu ile kupata mimba mapema nini na nini, na wakati huo pia kukosa kupata matibabu haraka. Zile ambazo tunaziita ile njia ya kupitisha tuseme mbegu ya mwanaume ndio uweze kupata mtoto ama kupata mimba ikawa imefungika, kwa kizungu inaitwa fallopian tubes.
Ndio. Okay.
Na wakati huo fallopian tubes zilikuwa zimefungika, sikuwa nimejua. Na wakati huo kama haujui hauwezi ukapata matibabu kwa haraka, kwa sababu hizo tubes zikifungika ni kitu ambacho kinaenda kifanywe kama ni kuflush out, inasafishwa na bado unaendelea kuwa vizuri.
Mkweli. Ndio.
Lakini sababu sikuweza kupata matibabu kwa haraka, uwezo pia ulikuwa hakuna kupata wale wataalamu wa kuweza kuangazia haswa shida yangu ilikuwa ni nini.
Ndio. Ndio.
Kawaida nilikuwa naenda tu kwa madaktari wa kawaida, wananipatia tu madawa za hizi tunasema painkillers, narudi nyumbani. Lakini kumbe ile shida ikawa inaendelea kuwa kubwa.
Ndio.
Hizo tubes zikawa zimeendelea kufura, zikapata infection, ikawa sasa ya mwisho hakuna njia nyingine bali ni kuzitoa.
Ndio.
Na kabla hazijatolewa, kuna daktari alikuwa jaribu kuangalia kama ni kuna saratani.
Ndio.
Wakati huu sasa wanafanya zile hizo tests za kutoa hiyo specimen kupeleka lab kuangalia kama kuna saratani, inaitwa cone biopsy.
Ndio.
Kwa hivyo inabidi wanakata katika ile cervix ili kupeleka kwa lab. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni ya kwanza, na walipopeleka kwa kweli wakapata hakuna saratani, ikawa ni afueni. Lakini sasa ikawa shida ile ya uchungu bado inaendelea.
Ndio.
Ndio nilipopata mtaalam kamili akanielezea kwamba shida ilikuwa kwamba ni hizo tubes na hakuna njia ya kuweza kuziokoa, mali zimefika, hakuna njia nyingine bali kuzitoa.
Ndio.
Kwa hivyo ikabidi nikaenda kwa operation ya kwanza, wakaenda wakazitoa hizo tubes. Operation hiyo ikapona vizuri, lakini kwa sababu ya ile cone biopsy ilikuwa imefanywa mara ya kwanza kwenye cervix ikajifunga.
Ndio.
Ilipopona ikafanya ile tunasema scar tissue, kama vile ukiwa na kidonda ikipona kuna lile kovu sasa linakuwa juu. Sasa ikamaanisha ile cervix ikafunga. Cervix ikishajifunga, wewe kama mwanamke ni njia ya kupata shida, kwa sababu zile tunasema menstrual periods ama kupitisha zile damu zako kwa mwezi inakuwa shida, maanake zinajifunga kule ndani.
Ndio.
So zikawa zinajifunga kwenye uterus kila mwezi.
Ndio.
Saa zingine zinakataa kutoka kabisa, nakimbizwa hospitali katika hiyo hali ya uchungu, na wakati mwingine zinatoka tu kila mahali, mahali kokote niko zinamwagika. Nilikuwa mpaka inabidi navaa diaper kama mtoto, manake zile kawaida tampons zilikuwa zishikilii hizo damu ambazo zilikuwa zinatoka.
Ndio.
Na ni jambo ambalo liliendelea karibu mwaka mzima nikiendelea katika huo uchungu. Na mwishowe basi tukamuuliza daktari, tunataka suluhisho kamili.
Okay.
Suluhisho ni nini? Akasema suluhisho ni labda sasa uje tena tufanye operation nyingine, tutoe kizazi, tutoe kila kitu, manake sasa hiyo ndio itazuia sasa hizo damu kutoka.
Ndio.
Na wakati huo ilikuwa ni jambo ambalo ilikuwa lazima niweze kufanya uamuzi. Uamuzi kupoteza maisha ama uamuzi kukaa hivyo kuendelea ili kusubiri kuweza kupata mtoto. Ilikuwa ni hali ngumu, ilikuwa ni uamuzi mgumu wa kuweza kufanya, maanake saa hizo umeolewa, unatarajia kupata mtoto. Hivi daktari amekwambia kwamba ni mahali umefika lazima kizazi kitolewe. Kwa hivyo ilikuwa ni mahali nimefika, vile wazungu wanasema katikati ya ukuta na yeah.
Crossroads.
Yani sasa ilikuwa Lazima niweze kufanya huo uamuzi, maanake maisha yangu yalikuwa hatarini.
Mhm.
Maanake ile vile damu basi zinaganda kule ndani katika kizazi, baadaye ingefanya iwe kansa na labda niweze kupoteza maisha.
Ndio.
Kwa hivyo ikafika wakati sasa nikabidi nifanye uamuzi.
Mhm.
Nikaenda tena kwa operation nyingine ya pili, wakanitoa sasa kizazi, kila kitu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini wakati walinitoa kizazi nilibaki na mayai ile inaitwa ovaries, ilikuwa bado imebaki intact.
Okay.
Na wakati huo sasa unaendelea, manake ni kama unaomboleza. Wewe ni mwanamke, umeolewa, unataka mtoto na hakuna njia nyingine ya kupata mtoto.
Wataka mtoto? Mhm.
Hadi wakati sasa nimeanza kuzungumza na marafiki, wakanieleza kwamba kuna njia mbadala ya kuweza kupata mtoto.
Mhm. Ndio.
Njia hiyo ni gani? Ni hii ambayo tunaita kwa kizungu IVF, in vitro fertilization, kwamba mayai yaweze kutolewa yapelekwe kwa laboratory kisayansi.
Yes.
Sasa watumie njia za kisayansi pamoja na mbegu za mume wako iweze kushikanishwa, iwe inaitwa embryo, ile stage ya kwanza.
Ndio.
Sasa haya majina ya Kiswahili ni ngumu sana, embryo.
Embryo ni sawa, wanaelewa. Pole.
Alafu sasa ndio iwekwe sasa katika tumbo ili kwamba uweze kubeba.
Mhm.
Lakini sababu mimi nilikuwa sina kizazi, ikabidi sasa nitafute mwanamke ambaye anaweza kunisaidia.
Ndio.
Ile kizungu inaitwa surrogate mother.
Ndio. Mhm.
Na kwa kweli nilikuwa na bahati kwa sababu rafiki zangu waliweza kujitokeza kwa wingi ili waweze kunisaidia.
Mhm. Mhm.
Na haikuwa njia ngumu ya kuweza kupata mtu wa kunibebea mtoto.
Okay.
Na ndio hapo nikakutana na IVF, Nairobi IVF Center, ambayo inaongozwa na Joy Noreh ambayo tumekuja hapa na mume wake.
Mhm. Ndio.
Ndio wakaweza sasa kunipatia hiyo njia ya kitaalamu, njia ya kisayansi ili kwamba kuweza kupata mtoto.
Ndio.
Na kwa kweli nilisaidika. Kwa mara ya kwanza ikafaulu.
Ndio.
Na sasa niko na mtoto kijana wa miaka 4.
Amen.
Yeah.
Masaibu haya. Tukirudi tuangazie hilo swala hapa kwa Radio Jambo, manake tunataka tuelezee kwanza jamii ilichukulia maswala haya vipi na suluhisho. Manake pia tuna mtaalam hapa atazungumzia hilo swala. Najua wewe kama mama pale ulipo nyumbani, kuna wengi mnapitia masaibu kama haya na hamjui suluhisho. Tafadhali tegea, baadaye tuangalie hili swala na pengine utapata usaidizi. Rafton anatua stesheni yetu ya Radio Jambo saa 5 dakika 14. Asante sana kwa kuichagua stesheni yetu ya Radio Jambo, na kama ndio unafungulia stesheni yako, ninaye Mheshimiwa Joyce Lay hapa kutoka Taita Taveta ambaye ni Women's Rep, na ametuambia habari ambayo kama ndio unaungana na sisi, shida ambazo alikumbana nazo mpaka mwishowe akapata mtoto na masaibu ambayo alikumbana nayo ambaye ni ya kuhuzunisha. Na pia kama ulimsikia bungeni alizungumzia swala hili, na amekuja pia na mtaalam Joy Noreh atakuwa anazungumzia hapa. Usaidizi ulitoka wapi?
Asante sana. Kabla sijazungumza kuhusu usaidizi, nataka wananchi ambao wanasikiza waelewe kwamba leo hii tumeanza hii campaign ambayo tunaita media campaign ya kuweza kuhamasisha katika hayo maswala ya utasa ama maswala ya wamama ambao wanashindwa kupata watoto katika njia ya kawaida.
Ndio. Ndio. Mhm. Watoto. Ndio.
Kampeni hii tutakuwa tunaifanya katika media, ndio maana inaitwa media campaign, kumaanisha katika redio, katika matelevisheni, katika mitandao kama vile Twitter na Facebook.
Mhm. Ndio. Mhm.
Ni kwa sababu tunataka kuhamasisha ili wamama waweze kupata hii ripoti. Na pia kampeni hii imeanzishwa na kampuni ambayo inaitwa Merck Pharmaceutical Company, ambapo ni kampuni kubwa katika mambo ya madawa, katika mambo ya kiafya.
Mhm. Ndio. Mhm. Mhm.
Kampuni hii ndio imeweza kuanzisha hii kampeni hapa Afrika, na imeanzisha pamoja ikiwa na wanafunzi ama shule ya chuo kikuu cha University, Nairobi University.
Okay. Ndio. Mhm.
Vile vile watakuwa pamoja na wataalamu wa kuweza kuhamasisha katika haya mambo ya nini ya utasa.
Mhm.
Na vile vile katika hii campaign wanaita Mark More Than a Mother, ya kumaanisha kwamba wewe mwanamke uko zaidi ya mwanamke.
Ndio. Mhm.
Wakati wote ukisema kwamba ati mimi sina mtoto, kwa hivyo ni unajiangalia kwamba wewe haufai. Kumbuka Mungu amekuzaa wewe ukiwa mwanamke na huwezi ukabadilika, wewe bado ni mwanamke.
Okay.
Na kampeni nyingine, title nyingine tunasema kwamba infertility is a shared responsibility.
Okay.
Wakati mwingi wamama ndio wamekuwa wakibeba hiyo aibu, wamekuwa wakibeba mzigo, wakilia machozi, wakitaka hata kujiua kwa sababu ya kukosa mtoto.
Ndio. Mm. Mhm. Mhm.
Lakini unapata kwamba masuala haya hatukai tukazungumza kifamilia.
Ndio.
Hatukai kama mimi bibi na bwana tukazungumza tujue shida iko wapi.
Mhm.
Tayari katika Afrika ama kitamaduni chetu, ukishaolewa kama mwanamke, mwaka wa kwanza Watu wanaanza kukuangalia, mbona hujabeba mimba, mbona huna mtoto?
Mhm. Ndio.
Wewe kama mwanamke ndio unaanza kupata ile aibu.
Ndio.
Watu wanaanza ile tunasema kizungu point fingers, itakuwa kwamba wewe ndio unalaumiwa.
Ndio. Mhm.
Na ilhali saa zingine unapata kwamba si yeye ana shida, ni mwanamume ako na shida.
Mhm.
Karibu 50% ya shida za utasa zinasababishwa na wanaume, lakini wanaume hatutaki kuongea, asilimia kubwa.
Mhm. Asilimia kubwa Okay.
Lakini wanaume hatutaki kuongea, tunataka yule mama tu ndiye aonekane ya kwamba yeye ndiye ana shida.
Okay.
Na unapata kwamba wakati mwingi kuna historia za wanawake ambao wameolewa hawakuweza kupata watoto, wakafukuzwa na mabwana ili waweze kuoa mabibi wengine, na kumbe shida ilikuwa ni yule mwanaume.
Mm. Ni kweli?
Na akiondoka pale akiingia kwa ndoa nyingine, unampata tayari amepata mimba.
Mimba.
Kwa hivyo tukisema kwamba it's a shared responsibility, ni lazima tukae sisi kama bibi na bwana tuweze kuzungumza, tuweze kupata matibabu, tuweze kwenda kuchunguzwa ni nani ambaye ana shida.
Mhm. Mhm.
Na pia ukipatikana mwanamume una shida, hiyo haimaanishi kwamba wewe ni nusu mwanamume.
Mhm.
Wewe si nusu mwanamume.
Okay. Ndio.
Hata wakati tukisema kwamba Kiafrika watu wanasema kwamba usipozaa mtoto wewe si mwanamume, hapana.
Mhm. Mhm.
Kunazo njia ambazo zinaweza kukusaidia ili uweze kupata mtoto.
Okay.
Katika shida nyingi unapata mwanamume ile kizungu inaitwa low sperm count. Sasa hayo ni mambo ambayo inaweza kupatiwa matibabu na ukaweza kupata mtoto.
Ndio. Mhm.
Lakini ukiweza kujificha pale ukisema kwamba mimi ni dume, mimi ni mwanaume, kwa hivyo siwezi nikachunguzwa mambo kama hayo, basi utapata yule mwanamke anapata shida, anasononeka, anakuwa na huzuni kila wakati, anakubebea aibu, na ili hali kwamba yeye si mwenye shida.
Okay. Mhm. Mhm. Okay.
Kwa hivyo hii kampeni tutatembea katika kila maredio zile ambazo ziko chini mashinani.
Ndio.
Manake watu ambao wako mashinani ndio wanakosa kupata hii habari.
Ndio.
Sana sana tumeangazia hapa Nairobi, lakini ukipata kule Taita Taveta unapata yule mama yuko pale hajui njia ipi anaweza kusaidika ili kwamba aweze kupata usaidizi.
Okay.
Na unaona kwamba saa zingine si kwamba mtu amezaliwa akiwa tasa.
Ndio.
Kuna mambo mengi ambayo yanasababisha.
Mhm.
Katika research ile ambayo imefanywa, 85% ya shida ya kukosa kupata mtoto kwa njia ya kawaida inasababishwa na hiyo ambayo tunasema infection.
Ndio. Ndio.
Inaweza kuwa labda mwanamke alikuwa amepata labda shida fulani na hakuweza kwenda kwa matibabu.
Mhm. Okay.
Shida hiyo ikaanza kumletea matatizo makubwa katika njia ya kizazi. Kwa hivyo sisi ni kuhamasisha kwamba wamama na wanaume tuhakikisha kwamba tumeenda kupata matibabu, kuenda kupata uchunguzi.
Okay.
Manake kunazo, kabla hatujafika katika IVF ama kutumia huo utaalamu wa kuweza kupata mtoto, kuna hii tunasema prevention, early detection, ya kwamba uweze kuchunguzwa mapema, kuzuia na kuangazia mapema shida iko wapi, uweze kupata matibabu.
Mhm. Mhm. Kuzuia na kuangazia mapema. Ndio. Mhm.
Katika hiyo stage ya kwanza kunayo matibabu ambayo unaweza ukajilipia ambayo si ya gharama.
Okay.
Maanake tukienda katika IVF hiyo ni ya gharama na hiyo ni last solution, hiyo ni ya mwisho kabisa.
Okay. Mhm.
Lakini hapa chini kuzuia na kuangazia shida iko wapi, hayo matibabu ya hapo ni jambo ambalo kila mtu anaweza akaweza kujilipia.
Okay.
Kwa hivyo tukiingilia katika jamii yangu, kwa kweli nilikuwa nimepata support sana, tuseme especially katika wakati huo sasa nilikuwa na mume wangu, nilikuwa nimepata support sana ya kuweza kunisaidia ili kwanza kupitia katika hiyo matatizo nilikuwa nayo.
Okay.
Na katika familia yangu, tuseme upande wa kina mama na ndugu zangu, nilikuja kuwajulisha wakati wa mwisho kwamba hii ndio njia nataka kutumia kupata mtoto.
Okay.
Na kuna wakati nilijaribu hata kuzungumza na dada yangu ili aweze kunibebea, lakini unaona sasa yeye ameolewa.
Aha.
Na wakati huo bwanake anaona itakuwaje bibi yangu aje kubeba mimba ya mtu mwingine, hakuweza kuielewa.
Mtu mwingine. Okay. Okay.
Kwa hivyo akamkataza, akamwambia hapana, hatutakubali.
Mm. Mm.
Ndio maana nikapata sasa usaidizi kutoka kwa marafiki. Lakini sasa katika njia vile tumesema kama sasa hivi mimi ni mbunge, wakati wa kuenda kwenye kampeni ni jambo ambalo liliweza kuangaziwa sana na wananchi.
Mhm. Okay.
Na si wananchi ambao wapiga kura, bali wale ambao walikuwa wanashindana pamoja na mimi, wapinzani, waliangazia na ikawa ni jambo ambalo wanaliongea wazi kwamba tunawezaje kuchagua mtu ambaye hajui uchungu wa mtoto, ambaye hawezi kubeba mtoto na akazaa mwenyewe.
Wapinzani waliangalia. Okay.
Kwa hivyo ikawa ni jambo ambalo nilikumbana nalo, yani ni kama unakumbushwa ile tunasema stigma, unakumbushwa kwamba wewe huwezi ukazaa mtoto, huwezi ukabeba mimba, na ni jambo ambalo wakati huu tukiendelea kuongea katika hii media campaign, ninajua kwamba tutaweza kuvunja hiyo stigma ile ya kuonyesha kwamba huyu mama hafai ama huyu mzee hafai sababu hawezi kupata mtoto.
Mhm. Mhm. Tukimleta pengine mtaalamu atuelezee swala hili, pengine wewe kama mtaalamu Noreh, Waweza tuelezea wamama ambao waelewi, kwa sababu sisi kama Waafrika kuna mambo mengi utasikia huyu amelaaniwa, huyu sijui alifanya nini, pengine alilala kitanda cha mjomba ndio maana hapati watoto. Na unapata wamama ni rahisi Afrika kwenda kuona madaktari, sisi wanaume ng'o, mimi paka nitake kufa ndio nitaenda kuona daktari, lakini kwenda matibabu pengine ni nini hasa kinahusisha na au kina mtu anaweza sema shida inaletwa na nini ili mtu anakuwa tasa?
Asante sana Radio Jambo, na tena nataka kusema asante sana kwa Mark Company kwa kuwezesha hii programu kuanzishwa ili wamama na mabwana zao waweze kuelewa ni nini inatendeka kuhusu fertilization.
Ndio.
Ya kwanza ni ya kwamba kuna njia tofauti ile inafanya couples wakose kupata mtoto.
Ndio. Ndio.
Na tuanze na njia ya wamama kwanza.
Ndio.
Mama anaweza kuwa amepata blocked tubes kwa sababu ya njia tofauti, labda alikuwa mgonjwa TB, labda alikuwa na infection na vitu zingine.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tena namba 2, mama anaweza kukosa kushika mimba kwa sababu uterus yake haiko timamu.
Okay.
Kuna wamama wale wako na uterus mbili, moja ndogo na ingine kubwa.
Ndio.
Sasa unapata haiwezi kushika mimba kwa sababu moja inaitwa kwa kizungu pseudo uterus.
Ndio.
Kuna wale hawawezi kushika mimba kwa sababu wameumbwa bila uterus kabisa, na wale wengine mfuko wa kizazi hauko kabisa, anasaliwa bila.
Mfuko ule wa kizazi. Anazaliwa bila kabisa. Salala.
Na kuna wale wametolewa mfuko wa kizazi kufuatia tuseme cancer of the uterus.
Saratani.
Na kuna wale pia kama Honorable Joyce Lay amesema hawakuwa na cervix, ilikuwa na shida, kwa hivyo hawawezi kupata mimba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna pia wale hawawezi kupata mimba kwa sababu ya hormonal imbalance.
Okay.
Na hormones zikikuwa hazibalance, ni kama tu yule mtu yule wa diabetes ana hormonal imbalance, ndio sababu ako na diabetes.
Ndio.
Sasa hawa sio kupenda kwao, wote hawa wako na shida ile hawajaiitisha.
Ndio.
Kuna tena pia sababu kutokana na wanaume. Kuna wale hawana hizo balls tunaita testicles, hazijateremka tangu utotoni, hazikuteremka.
Ndio. Ndio.
Na kuna wale wako na low sperm count, na kuna wale hawana sperm hata kidogo.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo kila na kuna wale wana sperm lakini haiko compatible na mama, tuseme
Ndio. Ikipatana na mama haiwezi fanya chochote.
haifanyi chochote, inakufa.
Ndio.
Kwa hivyo kuna njia tofauti inafanya watu wakose kupata mtoto.
Okay.
Na hizi njia wataalamu wamepata njia nao ya kufanya sasa kuwawezesha. Kwa mfano, si lazima mtu akuwe na fallopian tube ndio azae.
Ndio. Okay.
Unaweza kupitisha fallopian tube, uchukue hayo mayai na utoe nje, ufertilize na mbegu ya mwanamme na umrudishie huyo mama ndani, atakuwa mtoto wao kamili.
Ndio. Ndio.
Si lazima fallopian tube ibebe ipitishe ndio akuwe mtoto. Na si lazima ubebe mimba ndio uconfirm wewe ndio mwanamke. Unaweza kuwa huna nyumba ya uzazi, lakini unaweza kupata kuwa una mayai, wachukue na sperm ya mwanamme wako watumikie na waweke kwa mwingine na awe mtoto.
Ndio.
Na kuna njia tofauti pia ya kupata mayai.
Ndio.
Si lazima kama umezeeka kiasi ama hormones zimekataa kutoa mayai, si lazima mayai ikuwe yako.
Ndio. Ndio. Okay.
Unaweza kutumia egg donation, na mwanamume anaweza hata kutumia sperm donation, na tutumie mbegu moja, at least mbegu moja kwa nyinyi ikuwe yenu na mpate mtoto.
Okay. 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 Aha. Kuna maswali mengi yanakuja, yote nataka tuyaandike chini. Harafa zimeanza kushuka, wanaume wanatuma harafa nyingi sana. Namuona Julius kutoka Nairobi anasema bibi yangu alipimwa mshipa ilikuwa imefungana, baada ya miaka 2 akazaa, na sasa ni miaka 7 hajapata mtoto mwingine, anaweza saidika. Mwingine anasema what's the best time for insemination and at what price? Wameanza kutuma harafa. Nafungua simu zangu kwa 0204445975. SMS yetu inaanza na neno jambo kwa 22494. Kama una shida yoyote Ya uzazi. Ni fursa yenu, manake tunaleta wageni wasaidie. Tukimshukuru sana Mheshimiwa Joyce Lay kwa kuzungumzia swala hili na kujitokeza, na sasa yeye ni mheshimiwa na ni jambo nzuri sana. Wengi wangekuwa washakimbia wanajificha kwa sababu ya aibu, lakini tunamshukuru ameonyesha uongozi mzuri. Kiduma anatoweka stesheni yetu ya Radio Jambo na Kichuna ya shuka saa 5 dakika 35. Wakazi wa kule Meru mnajua Sonko wa Masonko yuko huko. Wakati huo ananiambia yuko kwa junction ya Meru Maua na Meru Nanyuki akiwa na 50,000 Kenya shillings. Anangojea mmoja wenu akimuuliza kama ndio Sonko wa Masonko wa Radio Jambo, hana budi kumpatia hela hizo zote. Kumbuka leo tunapata fursa ya kuwa na Mheshimiwa Joyce Lay ambaye tunaangazia, wanataka kuhamasisha na kuelimisha jamii juu ya swala la utasa, ambaye kuna maswala tofauti tofauti yanaweza fanya mwanamume ama mwanamke asipate mtoto. Na tunashukuru sana wamekuja kuzungumzia hapa, akituambia historia yake ambaye ingine imetutoa sisi machozi kwa kuisikia, lakini kama kiongozi anataka tuendelee kuhamasisha na kujulishana. Kwa 0204445975 harafa yetu inaanza neno jambo kwa 22494. Juma kutoka Mumias, una swali ya kuuliza?
Sema Mololo.
Tuko salama, una swali ya kuuliza?
Kwanza mimi wacha nisalamie wageni, mheshimiwa na huyo mwingine.
Ndio.
Ni mimi Juma mwenyewe kutoka hapa Sukura Buhuru Mumias.
Uliza swali Juma, usirudie jina yako mara tano. Tunataka maswali tafadhali. Dan, karibu Radio Jambo.
Bram, habari ya asubuhi.
Tuko safi, una swali ya kuuliza?
Oh, niko na swali Bram, nataka niulize.
Ndio.
Okay, nataka niulize iko hivi. Kuna watu wengine ama kuna wamama wengine walikuanga na mabwana, lakini sababu ya kukosa kupata watoto wakashindana wakafukuzwa. Sasa tunapoongea hivi leo labda hawana mabwana wengine.
Ndio.
Sasa watu aina hiyo wanakaa na miaka yao inaendelea kusonga, wanaweza saidiwa kivipi? Sababu pia nao ni binadamu kama sisi wengine. Sasa wanaweza wasaidia watu kama hao kivipi? Asante Bram.
Shalim kutoka Sabatia. Habari ya leo, una swali ya kuuliza?
Inasua
Uliza.
nilikuwa nauliza hivi, kuna kakangu alizaa watoto wawili
Alizaa watoto wawili?
wasahii wamekaa karibu miaka 8 hajapata mtoto. Sasa hapo ndio nilikuwa.
Okay. Tunashukuru kwa swali lako. Geoffrey kutoka Matioli.
Kama ni kama
Tuko wazima, swali?
sasa mimi nauliza mgeni, mwanamke kama ameolekea bwana bibi wa pili, alafu ako na miaka 40, anaweza saidika vipi?
Masi kutoka Dandora.
Halo, Mbe Mololo.
Una swali ya kuuliza?
Niko na swali. Nilipata mtoto wa kwanza 2000,
Ulipata mtoto wa kwanza 2000?
nikapata wa pili 2004, nikapata miscarriage 2006.
Ukapata miscarriage 206?
Sasa nilienda Kenyatta, wakaniambia nahitaji picha, nikapiga picha, nikaambiwa ni infertility yangu imefika secondary.
Ndio. Ndio.
So sasa nilikuwa nauliza kama naweza pata mtoto tena.
Okay, daktari anasikia atakujibu. Na pia wanaume tuache wamama tafadhali waulize maswali, manake wengi wao ndio wanapitia shida hizi. Naona wanaume tupu mmengage simu leo. Masi kutoka Kayole.
Hello.
Habari ya leo?
Nzuri sana.
Ndio.
Nilikuwa nauliza, mimi nimeolewa na miaka 2 kwa ndoa, lakini sijapata mtoto. Sasa
Ulikuwa na shida yoyote ya kimatibabu ama ugonjwa?
hapana, sina shida yoyote
Hujakuaga mgonjwa hata siku moja?
na sijakuwa mgonjwa na sijawahi tumia sindano.
Okay. Rebecca kutoka Kariobangi.
Halo Bramo, niko na swali.
Habari ya leo?
Nilipata mtoto 2004.
2004.
Mpaka leo nishakuwa miscarriage mara mbili, nikaoshwa mara moja. Sasa sijajua shida ni wapi. Sasa nilikuwa napenda nimuulize, naweza mpata aje huyu daktari?
Watakujibu hapa. Kicheche kutoka Voi, karibu Radio Jambo.
Habari ya asubuhi Jukwe Mololo.
Yes.
Salimia waishi.
Habari yako Kicheche?
Mzuri sana wangu, habari ya pole kwa yote ulioongea.
Asante, uliza swali.
Haya, sasa mimi nauliza hivi.
Ndio.
Nasikia kwamba hizo mbegu unazochukua kutoka kwa mtu mwingine zinapatikana wapi na procedure hasa ni vipi?
Ndio.
Kwa sababu unakuta mwingine alichukua mbegu kama hiyo, alafu mwisho wake mtoto alipokuwa mkubwa mama akaclaim kwamba huyo mtoto si wako, tulichukua kutoka mbegu nyingine.
Okay. Mbone kutoka Kakamega.
Bram, mambo.
Mambo salama?
Mi nauliza mheshimiwa hivi, vile alikuwa ameeleza mama akubebee mimba, Sasa yule mama akishajifungua yule mtoto atanyonyesha yule mtoto mpaka vile ataacha kunyonya ndio akupatie, ama vile atajifungua tu hivi ni unamchukua?
Ndio. Ndio. Okay, utajibiwa hapa. Asante kwa swali lako. Kaka Musa kutoka Westlands.
Okay, swali la kwanza, labda mama mara kwanza ashajifungua, ya pili labda kutokana na ugonjwa fulani ambaye iza STD, baadaye uzazi yake ikaleta ushida.
Ndio.
Swali la pili, labda mama yule mama hana habari, hana mtu wa kumshughulikia, ako mashambani, atapata hawa wapi aweze kulalamikia shida zake akaanzuliwe ili akuwe na watu, sababu ametengwa na majamii mpaka mume ameoa bibi ya pili. Sasa hana raha kwa boma.
Okay. Safi. Esther kutoka Embakasi.
Hello, Brown.
Ndio.
Niko na swali.
Uliza tafadhali.
Haya, nilipata mtoto wa 2011.
2011.
So nikashika mimba alafu tena ikatoka.
Ukashika mimba last year.
Alafu ikatoka. Alafu sasa natafuta mtoto na sipati.
Okay. Mtaalamu yuko hapa ataangazia swali lako. Rebecca, habari ya Isili?
Nzuri sana.
Una swali? Uliza.
Mi nimeoleka kwa miaka 2 na nilikuwa natumia sindano, nimemaliza miaka 2 tangu niwache.
Ulikuwa unatumia sindano ndio?
Mpaka sasa hivi sijaipata mtoto tena.
Okay. Na, lakini umeenda clinic eh?
Sijaienda.
Hujawahi enda clinic hata siku moja? Ah, okay. Haya, rafa pia zenu naziandika chini, kwa hivyo msiogope kutuma rafa kwa 22494 kama mna swali. Naona rafa zenu zote nitaziandika chini wale wanatuma rafa. Charles kutoka Bumula.
Zote nitaziandika chini.
Okay, Charles, tafadhali ukipiga simu unazima redio, manake kama unataka kujisikiza kwa redio tunaamini hauna swali ya kuuliza.
Inaweza kusaidia.
Maureen, karibu Radio Jambo.
Asante sana. Sasa niko na block and tubes, naweza kusaidiwa block and tubes zote?
Swali lako. Zote. Utajibiwa hapa, asante sana. Benjamin, karibu Radio Jambo.
Habari Mololo tena.
Wazima.
Mimi swali langu inakuja hivi.
Ndio.
Shemeji yangu akichukua ujauzito, period bado haisimami. So nauliza hiyo itaweza kuwa ni shida gani? Alafu lingine anapenda kusema ya kwamba tumbo inaungua sana
Akiwa na mimba.
akiwa na mimba na period naye wakati yake ikifika inaanza tena kutoka nako na mimba by the way.
Hai, anatoa period akiwa na mimba. Utajibiwa. Esther Buruburu.
Malolo, mi nauliza hivi, huwa hauzai lakini unaenda monthly period, hiyo ni sawa? Kwa sababu unaenda tu monthly period vizuri lakini haushiki mimba, shida inakwanga ni nini?
Utajibiwa hapa, asante sana kwa swali lako. Kibor kutoka Kapenguria.
Habari zenu za wageni ya studio.
Ni wazima, una swali?
Nilikuwa nauliza hivi. Niko na 25 years bwana na niko na mke wangu. And then kitu kama 2 3 second mimi nikijaribu hata kukaa na yeye naona ninalemewa kabisa. Sasa nashanganga ni shida gani niko naye. Nilikuwa najaribu kuuliza wataalamu wanitatulie hapo.
Umeenda kutafuta matibabu kokote?
Nimeenda kwa dispensary wananiambia sijui niende Kitale, niende Nairobi, lakini sasa sijakuwa na pesa kwenda huko. Nilikuwa nataka kuuliza hao watu
Haya. Haya, chukueni kalamu na karatasi, tukirudi maswali yenu yote yatajibiwa. Saa 5 dakika 46 tukihamasisha na kuelimisha masuala ambayo tunaangazia utasa, nikiwa naye Mheshimiwa Joyce Lay na pia mtaalam Joy Noreh hapa kwa stesheni yetu ya Radio Jambo. Wengi wameangazia swala la wamejifungua, alafu baada ya kujifungua watoto wanapata miscarriage baada ya watoto wengine ambao wanafuatilia. Pengine tuanze na hilo.
Asante sana Radio Jambo.
Ndio.
Nitajibu haya maswali kwa njia ya mbio mbio.
Ndio.
Kwa mwanzo ni ukipata mimba alafu itoke, si atini shida ni wewe kamili.
Ndio.
Kuna shida tofauti zinaweza kukua zimekuwako. Kwa mfano infection inaweza kutoa mimba.
Ndio.
Cervix kama iko loose inaweza kuachilia na mimba itoke.
Ndio.
Vyakula pia, kwa mfano vyakula vingi ni vizuri, lakini kuna vyakula chache havifai mtu yule ako na mimba.
Ndio. Ndio. Okay.
Kwa hivyo hata exercises zile mtu anafanya, kwa mfano Kutembea muda mrefu kabisa kama uko na early pregnancy ni inaweza kutoa mimba.
Ndio.
Kwa hivyo sio ya kwamba ati mtu atalaamiwa, mke atalaamiwa ati wewe umefaa, wewe umelaaniwa ndio sababu mimba zako hutoka.
Ndio. Okay.
Ni vizuri awe anaenda kumuona daktari.
Okay.
Na pili, infections zinastahili kukutibiwa immediately mtu anaona amepata infection. Na kuna njia tofauti wa mama wajawazito wanaweza kujua wako na infection: kujikuna sehemu ya mwanamke, kuopata discharge, kusikia kunuka kidogo hivi, unaweza kujua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hata mgongo inaweza kuwa inakuuma sana, inaitwa okay, sitasema kwa Kizungu, lakini mgongo inaweza kusaini ni mgongo huuma sana na chini ya tumbo huuma sana, low abdominal pain.
Ndio. Okay. Maumivu yako mgongoni na nyuma.
Yeah. Yes, utajua uko na infection na ni vizuri uende kumwona dokta.
Okay. Okay.
Jibu lingine ni delay of pregnancy. Kuna wamama wengi wanatumia family planning na family planning ni nzuri, alafu saa ile wanataka kupata kushika mimba unapata hawawezi.
Ndio. Ndio.
Hiyo inaonyesha hormones zimetoka laini kidogo, na ni vizuri waone mtaalam na awaelekeze.
Okay. Ndio.
Sio tu kusema sijapata mimba, sijapata mimba.
Ndio.
Madaktari hata kwa kaunti wanaweza kukuona na wakuelekeze, na ikikataa kabisa, hiyo ndio inaitwa secondary infertility.
Okay. Ndio. Okay.
Labda kitu kilitokezea saa ile ulikuwa unazaa mtoto wa kwanza, tuseme infection saa ile ulimzaa na tubes zikablock.
Okay.
Ni vizuri uone daktari na utibiwe mara moja.
Kuna mmoja anasema anatokwa na damu, mke wake akipata mimba anatokwa na damu na ana maumivu mengi sana.
Hiyo ni kawaida mingi. Hiyo ni kitu kinafanyika mara mingi kwa wamama wale wajawazito, na wengi huwa wanashonwa sehemu yao ya siri, cervix, wanawekewa McDonald stitch, ndio damu labda iache kutoka ama mtoto aache kutoka.
Ndio. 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 Okay. Okay.
Saini ya mtoto kuwa na distress ni damu kuanza kutoka.
Ndio. Okay.
Sasa kama damu inatoka inaonyesha huyo mtoto ako tu kwa shida ndani huko.
Aha.
Kwa hivyo ni vizuri matibabu.
Kwa hivyo aende wapate matibabu. Kuna mwingine anauliza best time for insemination?
Hilo ni jambo lile ngumu kidogo, lakini ni rahisi kwa sababu vizuri insemination inafanyika, unafanya una hesabu
Kuangazia. Ndio. Okay.
masiku ile unaanzia siku ile mtu ameenda periods.
Okay.
Na watu wako tofauti kwa siku zao, wamama wako tofauti. Kuna wale wanaenda siku chache na wale wanaenda siku mingi.
Ndio. Okay.
Kwa hivyo hatuwezi kusema siku fulani ndiyo siku mzuri ya insemination.
Okay.
Hiyo inatakikana individualized care, kila mtu ajiangazie na anaelezwe na daktari.
Ajiangazie. Varicose veins anauliza kama kuna dawa.
Dawa iko mingi kabisa.
Ndio.
Yes.
Dawa ipo. Haya, wengine walikuwa wanauliza anapata periods lakini hapati mimba.
Na
Shida inaweza kuwa ni nini?
periods, kupata periods si lazima ni kusema ati ni mimba.
Ndio.
Unaweza kuwa unapata periods lakini uko na menopause, umesha fika mayai haitoki.
Ndio. Ndio. Ndio.
So mayai kukuja ni tofauti na periods ni tofauti.
Ndio. Okay.
Na kuna wale wa blocked tubes.
Blocked TBS.
Yes, unaweza kuwa unapata periods lakini mayai haipiti.
Okay. Ndio.
Yes.
Haya, mwingine anauliza hapa tangu na ni kijana, sijui kama ushasikia kesi kama hii daktari, anasema yeye tangu azaliwe hatoi mbegu.
Hiyo ni kitu kawaida, inaitwa kwa Kizungu azoospermia. Kuna wale watu wanaume hawajawahi kutoa mbegu tangu wazaliwe. Hata ukitest hormones zao zinaonyesha hawana mbegu yoyote.
Ndio.
Na hao ndio huwa wanasaidika kwa kupewa sperm, ile anonymous sperm.
Ndio.
Hiyo sperm imegaguliwa vizuri na tena huonyeshwi, huambiwi ni nani amekutolewa.
Ndio.
Na unapewa na inafanana na wewe, mnalinganishwa.
Ndio.
Na jambo lingine lile nataka kusema kwa blocked tubes ni kuna treatment.
Ndio. Okay.
Na treatment iko tofauti, kuna ya surgery na kuna ile ya kuwachana na tubes alafu unaanza direct kwa IVF.
Okay.
Yes.
Ningejaribu kujibu maswali mengine ambayo yameniangazia. Kuna mama ambaye alikuwa ameuliza kuhusu huyo surrogate mother.
Ndio.
Ni kwamba wakati mama alipoweza kujifungua nilichukua mtoto siku ya kwanza.
Ndio.
Hakuweza kumnyonyesha kwa sababu hiyo inazuia yeye kumzoea yule mtoto.
Pole.
Manake akianza kumnyonyesha ataanza kumzoea na kwamba hataweza kumwachilia.
Okay.
Lakini kabla ya hapo watu wanaenda kufanyiwa counseling ili kwamba waweze kuelezwa kwamba huyu mtoto ujue umembeba si wako, wewe ni mfuko tu umebeba yule mtoto.
Ndio. Ndio.
Na ni kwamba yule mtoto hahusiki na katika damu yake.
Ndio.
Manake ni mtoto tayari alikuwa ameshakomaa katika ile embryo stage, akaingizwa, kwa hivyo ni mfuko tu alikuwa amebeba.
Okay.
Lakini kuzuia kwamba asikose kumwachilia yule mtoto ni kwamba unashauriwa kwamba usiweze kumnyonyesha. Kwa hivyo niliweza kumchukua siku ya kwanza na nikaweza kumweka katika formula milk.
Okay. Okay.
Alafu katika lile swali ambalo alikuwa ameuliza sperm donors na wengine wanakuja kuclaim baadaye wasema kwamba mtoto ni wangu. Ni kwamba tunataka wananchi wajue kunayo sheria ambayo tumeleta bungeni.
Okay.
Sheria hii itaenda kuangazia mambo ya IVF. Ni kwamba IVF imekuwa inafanyika wakati wote, lakini hakuna sheria ambayo ilikuwa inaangazia.
Ndio.
Hakuna sheria ilikuwa inaweza kupatia ile guidance kwamba ni vipi ambavyo mwananchi anaweza kufaidika ama kusaidika wakati anahitaji mtoto.
Ndio. Ndio.
Na vile vile kunao pia si donor, sperm donor peke yake. Kunao wamama ambao wanasaidia wamama wenzao kupata watoto, lakini baada ya hapo akaanza kumkatalia yule mtoto kwamba sitakupatia, ile inaitwa blackmail, kwamba sitampatia huyu mtoto, lazima unipatie pesa fulani ndio niweze kuachilia mtoto.
Ndio. Okay.
Sasa katika huo mswada ambao tumeleta bungeni utaanza kuangazia mambo kama haya.
Ndio.
Na pia vile vile inaangazia wanawake ambao wanapata watoto either kupitia ile tunasema adoption ama kupitia IVF ama surrogate mother, waweze kutambulika kisheria kama mama ambaye ndiyo mama kamili wa yule mtoto.
Ndio. Okay.
Maanake katika mimi historia yangu ilibidi nikaenda through adoption, kuadopt mtoto wangu mimi mwenyewe, kwa sababu sheria hakuna Kenya.
Ndio.
Ndio maana sasa hivi tunapitisha sheria tukiwa na Mheshimiwa Millie Odhiambo, na vile vile pia Merck Pharmaceutical Company wanasaidia pia serikali kuangazia hizo sheria ambazo zinaweza kusaidia wamama na pia wanaume ambao wako na shida ya kuweza kupata watoto.
Aha. Ndio. Ndio. Okay. Tukija tunamalizia malizia.
Ni wakati wa kuzungumza waziwazi na Bramwell Mololo.
Mkubwa amekatalia pale kwa mama yake, halafu anaitwa Kiboi.
Ndio.
Radio Jambo.
Nyinyi pia jueni hali yenu.
Mashujaa wanalinda Kenya. Mashujaa wanajua hali yao ya HIV. Tembelea kituo cha afya, mpimwe hali yenyu ya HIV. Mazungumzo waziwazi
Unajua hiyo kitu Beti hawezi ita
bila uoga, bila mapendeleo.
hiyo kitu kununua ni ngumu.
Mazungumzo waziwazi, Radio Jambo.
Saa 5 ino inashuka dakika 58. Haya, na Mheshimiwa Joyce Lay hapa kwa stesheni yetu ya Radio Jambo. Tukimalizia, wanaendelea kuhamasisha na kuelimisha Wakenya juu ya utasa, kwa sababu haya ni masuala wakati mwingine tunafikiria ni kuzaliwa, wengine wanafikiria pengine ni kulaaniwa, lakini wanachukua jukumu ili kuwasaidia. Pengine la muhimu kabla hujaondoka mheshimiwa, ambacho Mkenya anatakana ajue.
La muhimu ni kwamba ni vizuri kwenda kuchunguzwa mapema. Hiyo ndio kampeni sasa tunafanya na Merck Pharmaceutical Company, ni kuhakikisha kwamba ile kizungu tumesema creating awareness, kwa sababu sana sana unapata wamama hawapati yale maelezo ama wanaume pia hawapati yale maelezo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa wanaume na wanawake waweze kuenda katika clinic zile ziko karibu na wao ili kwamba shida zao ziweze kuangaziwa mapema.
Okay.
Kama ni shida ambayo inaletwa na magonjwa, ni shida ambayo inaweza kutibiwa.
Okay.
Kama inaletwa na ile tunasema secondary infertility, ni kitu ambacho kinaweza kutibiwa.
Ndio.
Tunasema kwamba IVF inakuwa kama nini ya mwisho, hiyo ni stage ya mwisho. Lakini hizi za hapa chini chini, kwenda kwa daktari kila wakati, kwenda kuchunguzwa shida iko wapi, kwenda kuangaliwa mwanamume kama uko na mbegu za kutosha, ni jambo ambalo tunahamasisha kuhakikisha kwamba wameweza kupata hayo matibabu mara moja ama katika ile njia ya stage ya kwanza.
Ndio. Okay.
Na vile vile hivi leo ambapo tumeanza hii campaign katika redio, ni kwamba tutatembelea katika maredio zile za mashinani.
Okay.
Kama vile nikisema kwa mfano pale Taita Taveta tunayo redio ya Kitaita inaitwa Anguo.
Okay.
Kwa hivyo tutaenda katika hizo redio za mashinani ili kwamba ujumbe huu uweze kufika karibu na wananchi.
Ndio.
Na wakati mwingi, wakati kama tutakuwa na medical camp pia tutahakikisha kwamba tumeweka pia desks za watu kwenda kuuliza maswali ya kuhusu mambo ya tasa ama mambo ya kuweza kupata watoto.
Okay.
Kwa hivyo jambo la muhimu, Ni kusema kwamba watu lazima waende kwa matibabu mapema, kwenda kuangaziwa na kuchunguzwa na daktari ili kwamba shida iweze kupatikana mapema.
Pengine kabla hujaondoka, mtaalamu Joy Noreh, ni nini mwananchi wa kawaida anatakana ajue?
Mwananchi wa kawaida na stahili kujua ya kwamba mkioana ni lazima mjue after one year, baada ya mwaka moja, kama mjapata uwezo wa kupata mtoto, mwanze kutafuta matibabu, kwa sababu muda unapita na vitu zinakuwa complicated, alafu unapata mwishowe huwezi kupata mtoto ama gharama imekuwa mingi.
Ndio. Ndio. Okay. Ndio. Mwishowe. Okay.
Kwa hivyo miaka tuseme ya kwamba miaka 50, mtu akianza kutafuta miaka 50 na anataka kutumia mayai yake, kwa mfano mama, utapata ni ngumu, na labda alikuwa miaka 20 imepita na angetumia mayai yake.
Ndio. Okay.
La pili, wanaume tunawaomba wakuje kwa wingi wapimwe sperm count na hata waweze kufanya sperm donation, kwa sababu kwa wamama wanasaidiana sana, lakini wanaume hawasaidiani kutoa mbegu kusaidia wenzao.
Ndio. Okay. Okay. Sisi tuogopa shindano, sisi tuogopa shindano. Haya, saa 6 inasimama kabla hujaondoka.
Ningetaka kuongeza jambo moja, ni kwamba Mungu amenisaidia, nimepata hii platform ya kuweza kuzungumza ili kwamba watu wakaweze kujua kwamba hata sisi ambao tuko katika hizi ngazi za uongozi tunapitia shida zile ambazo wanapitia.
Ndio. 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 Kweli.
Mwanamke wa kawaida ajue hata sisi mahali tuko, yale machozi yamelia, hata sisi tumelia.
Ndio.
Ule uchungu ambao amepitia sisi tumeupitia.
Ndio.
Ile aibu ambayo amepitia pia sisi tumepitia. Lakini mimi kwa sababu ni kiongozi lazima niwe mstari wa kwanza ili kwamba kuweza kuzungumza na kuweza kuvunja ile tunasema breaking the silence, kwa sababu unapata mambo kama haya hazungumzwi mbele za watu, wanazungumza na sauti zile ndogo ambapo inakuwa vigumu kupata usaidizi.
Okay. Kweli.
Kwa hivyo ni kuhamasisha pia kama kunazo group ambazo zinaweza kuwa pamoja ili kwamba waweze kuzungumzia mambo kama hayo, itakuwa rahisi pia sisi kuweza kuwafikia. Lakini ni kwamba ujue wewe bado ni mwanamke na wewe bado ni mwanamume, haijamaanisha kwamba vile huwezi pata mtoto basi wewe ni tofauti. Ndio maana katika hii kampeni ya Merck Pharmaceutical tunasema it's dubbed more than a mother and it's a shared responsibility.
Asanteni sana kwa kuja stesheni yetu ya Radio Jambo na kuangazia swala, na kama mmepitia shida kama hizo, mmesikia ni wakati wa kuwajibika. Hakuna kuona aibu tena, kwa sababu sasa tumehamasishwa na tumeelimishwa, unaweza pata mtoto wakati wowote. Tumewashukuru sana.
Asante.